Ya rapa.
Yeah,
Yeah, na ni kazi nzuri sana ukiangalia kizazi cha sasa wanaosikiza mziki wa rap kwa sana na ni kazi nzuri sana na niko na maswali kadhaa ambayo ningetaka kuuliza hapa ndani ya Bedsiter FM.
yeah, yeah.
Maana kuna watu wengi wanatazama na kutusikiza, maybe wamekuwa wakisikiza ngoma zako, wanataka kujua huyu Romeo ni nani na anafanya fanya aje mambo yake, hii safari ya muziki wake imekuwa aje, ni nini kimekuwa kinamuinspire katika safari yake, na that's the reason you are here today.
Ndio, ndio. Mm, mm. Yeah.
Yeah, na nataka niende direct kwa swali la kwanza na niulize tu safari ya campus imeinfluence aje sanaa yako ya muziki?
Yeah. Safari ya campus imeinfluence sana mziki yangu juu ukitoka high school ama ukitoka primary huwa hupati hiyo time ya kufanya sanaa tuseme.
Aha. Mm. Aha. Kabisa. Mhm.
Na uko na zile dreams ambazo unafikiria unafaa ufanye, lakini campus is where you can get the freedom to do any other things rather than academics.
Exactly. Aha. Yeah.
So imenipea time, imeniconnect pia na watu ambao wanafanya same thing as mine, channels that I can put my music there, people that I can work with.
Mhm. Aha. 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 Ah.
Yeah, na imesaidia sana, for real imesaidia sana.
Aha.
Yeah.
Asante sana. Na pia kuna wale watazamaji na wasikilizaji pia wanataka kujua unaimba mziki wa rap ndio?
Yeah.
Ni message gani ama ni ujumbe gani ambao unapitisha kwa huu mziki wako wa rap kwa kizazi cha sasa maybe?
Yeah. Yeah, Romeo ni a conscious rapper naweza sema and pia an open minded artist mwenye anaweza fanya anything that people relate with.
Aha. Yeah.
But mostly my music resonates about life, the struggle, the times, the daily life that people wanapitia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Daily life imaanishi tu shida, pia raha, kuna za sherehe, kuna za nini.
Pia raha. Exactly.
Yeah, so that's Romeo. Yeah.
Na maybe swali la mwisho before we take a very short commercial break.
Yeah.
Umeguzia umesema shida, na mi pia maybe nitake kujua hizi shida ambazo unapitia katika safari yako ya muziki, maybe ukienda kule sehemu ya production maybe mambo ya views, performance nini nini, ni challenges gani ambazo unaweza kupitia ukifanya shughuli yako hii ya muziki?
Yeah. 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 Shida kweli, mi sitaziita shida.
Aha.
I'll call them steps. Naweza sema ni steps ama naweza sema ni channels za kukupeleka through something.
Steps. Mhm. Aha.
Naweza sema ni finance of course.
Mm.
Unajua ukikuwa upcoming artist there is a lot you have to do.
Mhm.
Once ushaingia kwa field ya mziki, wewe uko sawa na wengine wenye wanafanya mziki.
Exactly. Mm.
So if they are doing something better, you have to do something better also.
Kabisa kabisa.
And the only difference between you and them ni ati they have finance and you don't have.
Exactly. Kabisa kabisa.
So finance hukuwa shida kupata audio production, video production.
Mm.
Yeah, and I think ni that way pia and pia as a you are also an artist and a student, there are some things you have to focus on pia.
Mhm. Mhm.
Lazima upelekee mzazi degree yake pia unajua.
Exactly. Mm.
Yeah, and siwezi sema kuna shida. I think there are steps zenye zitakuwa fixed up na kila kitu itakuwa better.
Yeah.
Lazima utoke hapo.
Mhm.
So naweza sema tu hivyo. Ingine maybe ni ile sometimes you are not poor but broke.
Mhm.
Walisema hivyo Three Army. Yeah.
You are not poor but you are broke.
Yeah, but so when you're broke and people sometimes do believe that because when you're artist huwezi kuwa una do.
Mhm. Hauwezi kosa pesa.
Yeah. So sometimes you have to mask yourself hata hizo times za shida. So I think ndo maana nasema ni steps. Mi sioni zikiwa shida cause they teach you something.
Mhm. Yeah.
Cause they teach you that hata kama uko na problems, we ni public figure, you have to look good, you have to wear good, and you have to be good, to be positive.
Mm. Exactly. Mm.
Yeah, so I can say ni hivyo.
Exactly. Yeah, na at some point pia wanasemanga challenges are lessons.
Yeah, exactly.
Yeah, and I think pia imekusaidia sana katika your growth industry, kwa industry ya muziki.
Exactly. Yeah.
Okay, msikilizaji na mtazamaji, we are taking a very short commercial break. Yeah, tukirudi itakuwa ni mahojiano zaidi na our artist. Anaitwa Romeo, ako ndani ya studio ndani ya Bedsiter FM. Tukirudi mambo itazidi kuwa shwari.
Yeah.
Yeah, na tumerejea rejea tu kuzidi kufanya mahojiano ya moja kwa moja Na msanii wetu Romeo ambaye ameweza kututembelea studio zetu. Na ni maswali tu tunazidi kuulizana hapa. Maana tunajua unategea na haya maswali maybe in one way or another is a motivation to you wewe mtazamaji na msikilizaji ambao unatufuatilia moja kwa moja, and that is the reason we are here for you. Na karibu sana Romeo tena. Na nina swali lingine kwako.
Ndio.
Ulianza hii safari ya muziki wakati gani maybe?
Mi nimekuwa msanii tangu nizaliwe.
Umekuwa msanii tangu uzaliwe. So ni kipaji tokea utotoni. Na maybe utuelezee hii safari yako imekuwaje?
Romeo amekuwa amebreak milestone mingi.
Aha.
Nilianzia pale primary, nilikuwa tu naimba imba, naandika.
Aha.
High school pia hivyo. Lakini mimi nikiwa high school na primary mi nilikuwa bookworm. Mi sikuwa msanii.
Ulikuwa bookworm?
Mi nilikuwa nasoma. Sikuwa napewa time ya kufanya usanii. Yeah, lakini nilikuwa najua mi ni msanii, naandika tu. Lakini sikuwahi focus kurecord ama kufanya nini, nilikuwa nasoma. Pale form 3 nikapatana na beshte yangu. Aliniingiza studio.
Aha.
Tukaimba ngoma. Ilikuwa zile enzi za gengeton zile.
Mhm. Mhm.
Tukafanya ngoma moja pale kama group, tukafanya ingine, tukafanya ingine.
Mhm.
Vile niliingia campus,
Aha.
nilipatana na movement fulani inajiita Africa's Campus Battle.
Aha.
Hapo ndo unaweza sema light yangu ilianza kushine na nikaanza kufeel sasa nafaa kufanya hii usanii na nikuwe serious cause niliparticipate, nikakuwa winner, nikaenda hadi Nairobi, nikaingia finals na university zingine, kupatana na maselebu huko, wasee wa great, walisee walituinspire.
Mhm. Mm. Aha. Mm. Aha. Mm. So, aha.
Yeah, so from there ikakuwa lazima nitake a step cause already nimeshaekwa hiyo stage fulani.
Yeah, so umesema hii crew inajiita aje ambayo ilifungua your music career to the open world?
Tulipatana tu maboys wa daro watatu, tukajiita Breaking Boys.
Aha. Breaking Boys. Yeah.
Ngoma zetu ziko pale YouTube ni kama mbili tu.
Yeah.
Yeah, tulifanya fanya pale, tulikuwa tu tukienda holiday tunapatana, tunaimba ngoma zile holiday za December, tunaimba ngoma, tunaachana naye hata tulikuwa tupost, yani sisi tulikuwa wanafunzi.
Aha. Mm. Mm. Aha. So kama unafuatilia ingia pale YouTube tafuta Breaking Boys.
Hapo ndo tulianzia hapo.
Yeah, ni vijana wapiga ngoma kali sana.
Crew iliisha.
Aha. Oh, ilisha.
Crew iliisha.
Ilitokea tokea vipi crew ikaisha?
Tukaacha tu channel. Haikuisha kuisha, tuna ni ile tu kila mtu alitake another step na tukakuwa places different.
Aha. Oh. Mm.
But kila mtu ni msanii sahii kivyake.
Oh, oh.
Yeah.
Sawa sawa. Swali lingine maybe una zile tuseme projects ama collab umeweza kufanya ambazo maybe mafans wako wanazifurahia.
Yeah, sana.
Eh.
Nakumbuka mi ni poet pia, spoken word artist.
Aha. Eh.
Rap yangu ni so conscious hivo.
Eh.
Nakumbuka nilifanya piece fulani inaitwa Patricia back in 2023.
Patricia. Aha.
It's one of the famous pieces that people know me about.
Mm.
Wase waliipenda, iliniwinia award pia.
Mhm.
Yeah.
Award gani hiyo?
Niliwin award ya best winner, best poet.
Mm.
Yeah.
Kazi nzuri sana.
Na pia kuna kazi zingine mingi kama yenye umetoka kusikia tumetenga.
Aha.
I think mafans wangu ni wale wale wananipenda, nikidrop hao wanaichukua vile iko.
Mm. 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 Nimeona umeimba ngoma mingi sana na nimeona ngoma yako moja iko na title kama Mama hivi. Ni ipi hiyo na maybe uliimba kwa sababu gani?
Inaitwa Message from Mama.
Mhm.
It's simply just ndani ya hiyo ngoma wanajaribu kusema zile advice zenye mkoro wako hukupatia. Najua hata wewe tuko hapa na wewe, lakini ukirudi ushago ukikaa na mama yako kuna vitu huwa anakuambia, kijana wangu fanya hii, usifanye hii, fanya hii, usifanye hii.
Mhm. Kabisa kabisa. Mm. Mm.
So simply hiyo ngoma inaongeleanga tu hivyo.
Mhm.
Ni mimi huwa naimba but the persona ni mama yangu, so ni mama yangu huwa anaongea kwa hiyo ngoma.
Mhm.
So kila kitu nasema ni mimi ndo mama sa kwa hiyo ngoma.
Oh. Hmm.
So ukisikiza utapata, utaelewa vile inasema na nini nini.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa wale ambao wanatusikiza, enda tafuta ngoma inaitwa Mama. Inaitwa Mama hivyo tu ama Message from Mama ya Romeo pale YouTube.
Inaitwa Message from Mama.
Ni ngoma kali sana, na ukisikia ni mama jua ni kitu ambacho ni noma tena sana. Na we are taking a very short commercial break.
Tukirudi itakuwa tunafanya finalization hapa ndani ya Bedsiter FM tukiwa na msanii Romeo akiwa ndani ya mjengo, msanii wa ngoma aina za rap.
Yeah.
Na tukirejea itakuwa ni funga funga tu. Na Romeo, Maybe tu tuambie ni nini ambacho unaweza kuambia wale wasanii upcoming sama comrades ambao wana aspire kuingia katika industry ya muziki.
Yo yo.
Maybe kuna ule kijana ameketi pale, ana talent, ana kipaji cha kuimba, lakini ajui aanzie wapi, ana ile motivation, ajui afanye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa lugha ingine tunaweza sema ni muoga. Unaweza advise aje wasanii, maybe wale kijana ambaye anataka kuventure into the music industry?
Sijakuwa hivyo ya kupeana advice, but najua pia there are some people looking up to me. But chenye nitajaribu kusema ni kitu yote unapenda we ifanye, as long as it gives you joy.
Exactly. Uh-huh.
Usitake kujua chenye wasee wanasema.
Mm.
Na pia kama unaipenda inamaanisha obstacles hazitakuzuia kufanya anything.
Mm.
So we ifanye tu.
Uh-huh. Exactly. A very wise advice kutoka kwa msanii Romeo. Anasema whatever, kama kuna kitu ambacho kinakupatia happiness, if it is that music yenye itakuletea happiness, do it. If you have passion in it, kifanye kile kitu, usiogope watu, never judge never listen to the way they judge.
Yeah.
Usisikize ambacho watasema, wewe piga mbele, songa hatua, hujui kesho yako itakaa vipi. Ni msanii Romeo, na kabla tutoke studioni, pale tarehe 11 ikiwa ni mwezi huu wa Aprili, kutakuwa na, itakuwa na, uambie mwenyewe.
Ndio. Yeah. So pale tarehe 11, I'll be launching my first ever album.
Aha. Kabisa.
This is a very special moment for me. It's a dream come true for me.
Aha. Mm.
Na ningependa wasee wote wakuje manze. Itakuwa hapo shule Masai Mara, venue moja safi inaitwa LT020.
Amazing sana. Aha. Yeah.
Tutakuwa tunasikiza album yangu, tutakuwa tunasikiza live performance za wasanii wengine na mimi.
Mhm. Yeah.
Na pia nitakuwa napeana nafasi kama pia uko na any brand ama shughuli unafanya, unaweza kuja kuipiga shout out hiyo day.
Aha.
So hizo ndo shughuli tunapiga hiyo 11.
Yeah. Aha.
Event inaanza kuanzia 7 hadi 9 na haikai sana, ni 3 hours, 3 hours of greatness.
Aha. Mm. Mhm.
Manzee mkuje manzee.
Kabisa kabisa.
Ni mbaya kwa sababu I have a team na tumekuwa tukipanga vitu.
Aha. Mm.
Na sisi wenyewe tunasikia vitu tunapanga ni mbaya.
Ni mbaya.
Sasa mbona nyinyi mkose?
Kabisa kabisa. Umesema itakuwa LT020 Masai Mara University.
Yeah, kabisa.
Na maybe uambie kama kuna kiingilio, maybe entry fee.
King, yeah. Tickets ni categories tatu.
Aha.
Kuna ticket ya kwanza inaitwa Die Hards.
Die Hards.
Yani hawa ni wale ambao wamenishikilia, wale wameniamini, wale wanapenda mziki yangu, wale wanapenda kitu nafanya.
Mhm. Yeah.
Ticket ni 100 peke yake, si pesa mingi, au Die Hards.
Aha.
Alafu kuna kategoria ya pili inaitwa Group of 5, mkiwa na mbogi ya mtu 5 mnakuja kwa 350.
Mm. Mhm. Kabisa.
Ya 350 peke yake.
Mm.
Alafu kuna kategoria tatu VIP ni 450.
VIP 450 shillings.
Ndani ya show kuna snacks na kuna mengine mazuri sitayasema, mkuje myaone.
Aha. Yeah. Kabisa kabisa. Mkaribu sana hapo LT020. Yeah, itakuwa ni launch album yake Romeo. Na karibu wote. Ni msanii mnoma, mmesikiza ngoma zake ni kali kweli kweli. Na karibu sana mshuhudie album launch yake. Romeo, tunasema asante sana kwa kutembelea hapa ndani ya Bedsiter FM.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Ya, na ukipata wakati mwingine karibu na karibu tena. Ya, nimesikiza kazi yako ni safi. Na pia watazamaji wanasema kazi yako ni kali sana.
Ndio. Nimeshukuru manzee.
Ya, we ni mnoma. Na hapa ndani ya Bedsiter FM tunasema asante sana kututembelea.
Haya.
Ya, karibu sana. Ya, amekuwa ni Romeo, msanii wa muziki aina ya
Asanteni jamani.